Abednego Awor, mimi nikiwa spika wa bunge la Malemba, na swala langu tu kuu ni kwamba mimi ninaona changamoto kwa hii project ambayo imezinduliwa na rais wetu. Ni project ambayo ni mzuri, lakini naona wakati wake bado haijafika. Sasa si wakati mwafaka wa kufanya hii project. Sababu gani niseme hivi? Nasema hivi kwa sababu naona changamoto kwa vijana ambao wameapply hii project because ukiangalia jinsi ambavyo wanajieleza ya kwamba bado they are not fully prepared wengine wajaanza biashara, wengine wameanza biashara. So wale ambao wajaanza biashara ni ngumu sana kuchukua shilingi 25,000 na kuanza kufungua biashara, alafu ichukue period tena kupata faida kwa hiyo biashara, itachukua muda mrefu. Na ukiangalia changamoto ni ya kwamba kuna hii Hustler Fund, unapata watu wengi ambao wamekosa kulipa Hustler Fund ni vijana. So ningependa kuomba kama hii mradi ukweli ni mradi wa kudumu, ni watafute njia mwafaka, wapatiane wakati, walimu wakuwe wengi wa kuelimisha, alafu kukuwe na ile kupublicize hii issue. Imekuwa ni ngumu because wananchi, civic education, we need civic education so that each and every youth waweze kupata information ya kwamba this NYOTA project is there na iko hapo kusaidia wananchi. Alafu la mwisho ni ya kwamba mbona tu wameamua kuchagua age ya 18 to 29? Kuna hii gap ya from 30 to 34. Hao watu wanawekwa wapi? Unapata hao watu ndio watu wengi ambao ni they are single fathers, single mothers, ama ndio watu ambao wanaanzisha maisha, wanaanzisha maisha. Je, mbona wamewachwa? Alafu la mwisho ningependa kuuliza Bwana Rais, nimesikia hapo umetenga bilioni 5 ya kusaidia vijana, ambapo ni swala nzuri sana kwangu, lakini naulizaje hii bilioni 5 mbona aunge, maoni yangu haya, mbona aungejenga kampuni ambayo kama ni ya kutengeneza viatu ama kutengeneza viberiti, ingelikuwa ni lasting solution. At least ungejua tuko na industry hapo, ingechukua kila mtu, ingechukua tu only vijana. Hiyo ndio swala yangu na nasema ni asante kwa muda huu.
Naam, shukrani. Umeweza kusikia maoni, hisia mseto ama hisia kinzani kutoka kwa wakazi ambao tumeweza kuwa ama leo hii kuandaa nao kikao hiki cha Bunge la Mwananchi, na wanasema kwamba kuna wale ambao wanasema hela hizo ni kidogo na serikali iweze kuongeza zaidi. Kuna wale ambao wanasema pia yale labda zile siku za kuwapa mafunzo au walioteuliwa pia ni kidogo mno, ni siku chache, pia iweze kuongezwa. Na pia kuna wale ambao wanasema pia kuna njia nyingi ambazo serikali inaweza tumia labda tu kuweza kutengeneza au labda kuwasaidia vijana kuweza kupata ajira. Labda kutoka kwangu hapa katika chuo hiki cha kiufundi cha kaunti ya Kakamega hapa mjini Kakamega, na kurudisha kwako kwa upande wa pili wa studio, Hadia.
Asante sana, asante sana mwenzangu Bernard Lusigi ambaye amejumuika na wananchi pale Kakamega, wakiwa baadhi yao ni baadhi ya vijana waliopata fursa ya kupokea mafunzo kwa ajili ya mradi wa NYOTA ambao watakuwa wanapokea fedha hizo kuanzia kesho na zitakuwa zinatolewa kwa awamu mbili kama mlivyosikia. Wanatoa tu maoni yao kuhusiana na mchakato wa kutuma maombi hadi katika kufika nafasi ya kuchaguliwa na kupewa fursa ya kuwa miongoni mwa vijana hao. Na pia tumesikia mkufunzi ambaye alitoa mafunzo akisema kwamba huenda siku hizo zikawa hazitoshi, lakini pia wengine wakiwa na wasiwasi kuhusiana na matumizi ya fedha hizo na pia kiwango ambacho kinatolewa iwapo kitakuwa ni cha kitakuwa kinatoa suluhu ya muda ama ni cha muda mfupi peke yake. Victor, maoni yako ni yapi kwa dakika chache kabla ya kuingia madukani kuhusiana na kauli ambazo tumezisikia Kakamega?
Ni vizuri vijana pia, kuna wale vijana wata benefit kutoka kwa hii project na kuna wale vijana ambao hawata benefit kutoka kwa hii project. Ile kitu ya muhimu ambayo imekuwa raised na ule jamaa wa mwisho aliongea ilikuwa ni kuna an alternative way ya kupea vijana kazi na ajira bila kuwapea ile 50,000.
Hela.
Ukiangalia pia ile nchi ya India imefanya a similar program ambayo inasema inasaidia vijana lakini inawasaidia kutengeneza viwanda. Unapata wanafanya zile viwanda zile inaitwa village industries ili vijana waweze kutengeneza vitu na inawasaidia kutafuta masoko nje. Then unapata ile pesa inaweza kuwasaidia, ile pesa itatumika kwa vieta ama itatumika kuchomesha nyama. Na tumeona hiyo changamoto ikifanyika kwa ile project ya KEOP where pesa ilipeanwa lakini unapata nusu ya hiyo pesa ilipotea ama haikuweza kufanya kutimiza ile objective ile ambayo ilikuwa inatafuta.
Swala lingine ambalo tumesikia wakizungumzia pale na tutakuwa tunalizamia tunaporejea kutoka mapumziko ni umri.
Ambao unatolewa ama umeruhusiwa kwa wale vijana wanaopata nafasi ya kutuma maombi kwa ajili ya kuingia kwenye mradi huu wa NYOTA, miaka 18 hadi 29. Baadhi wanahisi sio vijana peke yake ambao wanahitaji ajira kwenye nafikiri mabano ya umri huo, lakini kuna wengine ambao wapo katika miaka 30 hadi 34 kuelekea juu ambao pia wanahitaji nafasi za ajira na huenda labda wameachwa nje kwa sababu ya kiwango cha umri ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuwepo kuwa kwenye nafasi ya kupata ama kuingia kwenye mpango huo wa NYOTA. Tutakuwa tunajadili hayo na mengine ambayo yameibuliwa na pia kupata kauli za wakazi kwenye maeneo mengine ikiwemo maeneo ya Taita Taveta ambapo mwenzetu Kimari awali alizungumza na wakazi tupate kujua wanafahamu mpango wa NYOTA, wana matarajio gani ambapo mpango huo ukiwa unazinduliwa rasmi na kutarajiwa kwenda kwenye maeneo mengine ya nchi, na pia labda wanahisi fedha hizo zinatosha na mafunzo yanayotolewa pia ni mwafaka ya kuwezesha biashara hizo kusimama na kudumu. Usiende mbali. Naam, tunaendelea na Bunge la Mwananchi tukiendelea kukusanya maoni kutoka maeneo mbalimbali, na leo tunaangazia mpango wa NYOTA na kufahamu mpango wenyewe na pia kupata maoni ya Wakenya na hisia zao kuhusiana na mpango huo, ikiwa mpango huo si mgeni kwa sababu kulikuwa na mpango sawia mwaka 2016 hadi 23 ambao malengo yake yalikuwa ni sawa na hayo, na serikali wakati huo pia ikatumia bilioni 9 nafikiri nukta 2 katika kufanikisha mpango huo, na vijana wakapokea 40,000 kila mmoja kwa wale waliopokea. Lakini kama alivyotaja Victor ambaye ni mtaalamu wa masuala ya biashara ndogo na za kadri, 50% ya fedha hizo ziliishia kupotea na mapengo na nafikiri nafasi nyingi za maswali zikaibuka baada ya ule ukaguzi kutoka kwa mkaguzi wa mahesabu kutoa ripoti kuhusiana na mpango huo. Tutakuwa tunajadili ni yapi ambayo ni tofauti kwenye mpango huu, matarajio ya vijana ni yapi, na pia mchakato wenyewe wa kutuma maombi, vijana na hisia zao kwa jumla kuhusiana na mafunzo na mchakato huo wa kutoa maombi. Tulikuwa tumepata maoni ya vijana kutoka Kakamega ambapo mwenzangu Bernard Lusigi alikuwa amejumuika nao, na nitakuwa napata maoni ya baadhi ya vijana kutoka eneo la Taita Taveta ambao walizungumza na Hezron Kimari. Lakini kabla ya kupata maoni ya vijana wa Kakamega, maoni yako ni yapi Victor kuhusiana na umri ambao umeibuliwa na vijana wa Kakamega na pia labda wakati ama muda wa mafunzo, kipindi cha siku 4 na kupata awamu ya pesa hizo 25,000 awamu ya kwanza na kisha mafunzo mengine na kupokea fedha hizo zilizosalia?
Ni kweli kuwa na ni kweli vile ambavyo alisema kuwa ile age gap ambayo iliachwa pia ni age ambayo bado ni kijana. Kijana ambaye ako 30 years to 35 years bado ni kijana, so bado hakuna explanation kutoka kwa State Department ama kwa serikali kwa nini waliweka up to 30 years, up to 30 years. Kumbuka pia kuna wale vijana ambao wako ni PWDs ama persons with disabilities ambao pia ukiwaangalia kimaisha unapata kuwa lazima kukuwe kuna uzingativu kwa ile miaka yao. Saa zingine unapata by the time mtu wa PWD ako 30 bado hajajikimu, bado hajajijua, bado anang'ang'ana na maisha. So unapata inaweza mchukua muda zaidi kwa yeye kuanzisha biashara. Kumbuka pia kuna changamoto kuanzisha biashara kama mtu ambaye ni PWD. So hiyo kuzingatia hiyo pia ni lazima ikuwe ni muhimu. Na ukiangalia mafunzo hayaishi. Unapata kuwa ni lazima wakuwe na ile mafunzo ambayo iko continuous. Ukiangalia ile KEOP, part of the challenges ilikuwa nayo ilikuwa ni ile mafunzo ilikuwa ni kidogo, na ile support after umeshafunzwa pia haikuwa inapatikana. So ni sawa tunaweza kuwa na a short training ya 4 days, but lazima tukuwe na ile mkakati ya kuhakikisha kuwa kuna ile
Kufuatilia.
kutembea na mtu, kama kutembea na mentor, kuhakikisha kuwa hata ile ulifunzwa unaweza kuimplement, because hata ukaongeza number of trainings na mtu haelewi ama afanye implementation, bado tutazidi kuwa na changamoto.
Wacha tusikie maoni ya vijana wa Taita Taveta ambapo walijumuika na Hezron Kimari awali. Maoni yao ni yapi na hisia zao kuhusiana na mpango huu wa NYOTA?
Naam, shukrani sana studio. Na kuhusiana na mjadala wetu wa leo kwamba kuhusiana na program ya NYOTA ambayo imeweza kuzinduliwa hivi karibuni na serikali ya Kenya Kwanza, ni kwamba tumekuwa tukisikia tu baadhi ya kauli mseto kutoka kwa viongozi, vile vile Pia wananchi hasa vijana. Na katika kaunti ya Taita Taveta pia tukio hili limeweza kushuhudiwa, ambapo mara ya kwanza ya programu hii kuweza kuzinduliwa ni kwamba kulishuhudiwa idadi ndogo ya wale ambao vijana walijitokeza pengine kujisajili ama pia inasemekana ile kuweza kudhibitishwa kuweza kufaidika na mradi huu, na pia ikabidi ikapelekwa siku nyingine ya pili ili vijana zaidi waweze kujitokeza, waweze kujisajili, waone vipi ambavyo wataweza kufaidika na mradi huu wa serikali ambao unaitwa NYOTA. Na kwa maoni ya serikali ama mapendekezo ya serikali ni kwamba wanasema mradi huu ni mzuri sana kwa vijana, hasa wale ambao pengine hawajapata elimu ya juu zaidi kutoka pengine darasa la 8 na pengine na kidato cha 4. Lakini nitakuwa napata fursa kuzungumza na baadhi tu ya vijana ambao unaona nyuma yangu waweze kutuelezea wanafahamu vipi kuhusiana na mradi huu ama programu hii ya NYOTA ambayo serikali inaishabikia ikisema ndio suluhisho pengine la vijana wengi humu nchini. Na moja kwa moja nitaanza na ndugu yangu, pengine songa hapa kidogo mbele, pengine jitambulishe, unaitwa nani, alafu tuambie wewe unaelewa vipi kuhusiana na program hii ya NYOTA.
Yeah.
Angalia kamera.
Okay. Mimi naitwa okay.
Angalia kamera, kisha microphone.
Naitwa Toli Nelson, natoka hapa Voi, kijana wa hapa Voi, Taita Taveta County. Mimi kulingana na vile ninavyojua kuhusu NYOTA ni kwamba NYOTA ina target wale vijana ambao ni entrepreneurs, wana target over 800,000 youths are nationwide, na pia vile vile wako na program ya recognition of prior learning, ambayo hiyo ni kama wewe ulikuwa una skill na labda hujawahi kuwa certified, wanakusaidia kupata certificate. Then kuna pia program nyingine under NYOTA ambayo inaitwa on job experience, kwamba wanakuita, wanakutrain, wanakupatia skill, wanasema pia after hapo wanakusaidia kupata kazi huko mbele. So number one, mimi ningecommend government kwa sababu kuna watu wengi sana walishapatiwa nafasi ya kwenda katika training colleges na wakashindwa kwenda kwa sababu labda wao ndo wanajilea nyumbani, na kwa sababu wanasema kwamba kuna stipend watakuwa wanatoa kwa wale watu ambao wameingia katika hiyo program ya OJE, nadhani itawasaidia zaidi. Na pia kwa wale ambao wamekosa kuwa certified na wako na skill, pia unaona government inawasaidia. But kuongea kuhusu entrepreneurship, hapo ndo kidogo kunaweza kuwa na matatizo, kwa sababu wanasema wanatoa 50,000 kwa youth aende afanye business. So first of all nina commend because wanasema wanafanya training ya 4 days before wa release hiyo pesa. But you see, hiyo pesa inakuwa kidogo kwa sababu hatujui kuhusu taxation. Hatujui county wanachukua shilingi ngapi. Hatujui national government inatubeba vipi na story ya taxation. Hatuelewi pia hiyo 50,000 inakuja kivipi, labda inakuja ikiwa inakatwa katika transaction na vitu kama hizo, umeona. Plus pia hiyo 50,000 ni kidogo kwa watu wengine ambao kuna business idea ambayo inaweza hitaji more than 50,000. So kama ingekuwa kuna any other way ya kufanya paka hii nini iongezeke, ingekuwa vizuri zaidi. Then tunaangalia pia the way wamerecruit watu. Hapa Taita Taveta tunaambiwa kwamba tumekuwa na turnout ambayo imekuwa ndogo. Ukweli ni kwamba Taita Taveta turnout imekuwa kubwa kwa some wards. For example, Kaloleni ward imekuwa na turnout kubwa. As you all know, Kaloleni ward is a location right now as we are speaking. Na tumepatwa slot 70 peke yake and there are over 3,000 applicants. I mean, it is unfair to some people. Umeona? Then kuna kitu kimoja ya muhimu nataka niongezee nikiwa namalizia. Hiyo siku ya kufanywa recruitment, there is something kuna madam alisema ambayo ni important sana iwekwe katika note. Alisema kwamba hizi nafasi zingekuwa zimepatiwa sana wale the native people wa Taita Taveta County, which is okay kwa sababu tukiangalia Wataita wamekuwa marginalized katika vitu mingi hivi, tukiongea politically speaking, hata kwa lands wamekuwa marginalized. What I'm trying to say is that there are some people here, like my mom was born here, was raised here, wamejenga hapa. Mimi mwenyewe was born here, was raised here. I am more Taita than any other tribe. Ukisema kwamba watu kama sisi tusipatiwe nafasi, what are you saying? Na tuko na mtu ambaye ni PS Mwadime wa national government alikuwapo, huyu madam aliongea in his presence. As a PS, you have to carry the symbol of unity and patriotism. And whatever he did, whatever the madam did there and whatever response ya nanio ya PS ya kunyamaza, inamaanisha kwamba ni yeye pia havalue ile kitu ambacho anafaa afanye pale kwa ofisi. So first mimi napongeza gava kwa hiyo program na hizo program zingine, but hiyo ya NYOTA nadhani wangeangalia hiyo story ya capital na vitu zingine mbili tatu.
Sawa, nitakurudia kwako baadaye, wacha nizungumze na huyu pengine. Ehe, simama tu hapo hapo, songa hivi tu. Maoni yako ni gani? Jina?
Okay, asante. Mimi naitwa Gibson Mwakio na ni mkaaji wa Taita Taveta County. Na uelewa wangu kuhusu NYOTA, kikubwa Kenya najua ni kwamba vijana ambao walikuwa wametargetiwa katika programu hiyo ni vijana kuanzia miaka 18 mpaka 29. Then kama uko na changamoto ya kimaumbile ndio utachukuliwa mpaka miaka 35. Then kulikuwa na target katika kila ward ya vijana 70. Then kila kijana mwenye alikuwa anafaulu kupita katika hizo vetting angeweza kufaulu kupata shilingi 50,000, ambayo kidogo changamoto ni kwamba hatuna uelewa kama hiyo hela ambayo vijana watapewa, kwanza njia ya kurudisha after umepewa unairudisha kivipi? Ya pili, after umepewa nani utakuwa unafuatiliwa vipi ili mpaka wakati itakuwa una uwezekano wa kuirudisha, itakuwaje hiyo process? Then pia katika hii program pia kuna changamoto, manake kuna vijana wengi ambao mimi ni mmoja wao ambao tulipata fursa ya kumaliza na secondary school na tukaenda vyuo vikuu, wengine ma college, na tuko na certificate zetu, wengine tuko na degree, wengine wako na diploma. Lakini sisi pia tulianza kunyimwa fursa hiyo, manake walisema kwamba wana target vijana ambao wako form 4 and below. So hiyo ni changamoto na haimaanishi kwamba mtu akiwa amemaliza college ama university kwamba anajiweza kihela. Kuna watu wengi ambao wamemaliza hiyo level ya education na bado wana struggle huku mtaani, bado tunafanya nao mijengo, tunafanya nao kazi tu za sulubu. Na kama ingewezekana kwamba serikali ingejaribu kuangalia katika hiko kigezo, maana kama wa kweli wana target vijana, iko ni kigezo muhimu ambacho wangeweza kuangalia. Na pia katika hiko kigezo kingine cha miaka, kama sheria za Kenya zinasema kwamba kijana ni kuanzia miaka 18 mpaka 35. Then nafikiri pia iko kigezo kingeweza kuangaliwa, kingeweza kusaidia sana vijana.
Unafikiria wewe binafsi, je, ulijaribu kujisajili na ulikuwa na matumaini gani, alafu ulifurahia ama ulipatwa na mshtuko ulipoanza kujisajili?
Mimi nilipoangalia zile requirements kidogo zilinifanya nisiendelee, maanake kwa sababu kama wamesema mtu ambaye yuko alimaliza form 4 na kurudi nyuma ndo ako eligible kufanya hiyo application. So mimi niko na diploma, singeweza kuendelea kuapply hiyo NYOTA. Lakini pia katika ile vetting pia kulikuwa na changamoto, maanake wakati nilikuwa wanafanyiwa vetting, nilikuwa hiyo siku nilikuwa area ya Mwatate, na kuna wasichana wengi walikuwa wametoka TTU, walikuwa wameelekea huko Mwatate kwa ajili ya hiyo vetting. So unaweza kuona kwamba kuna changamoto, manake yani in short kuna udanganyifu. Kuna wale wanasema kwamba mimi sikufika university, but in real sense wako university na wameapply hiyo. Sasa tutaweza kuwatambua vipi katika ile vetting?
Sawa, acha nizungumze na mwanadada. Pengine tuambie kwanza jina lako, alafu tuambie wewe ulijaribu kujisajili katika mradi huu wa NYOTA ulipoiona mara ya kwanza, nafu nini ulikipata ulipoanza kujisajili? Majina?
Kwa majina naitwa Jennifer Mwandaviro. Kuhusiana na NYOTA najua ni mpango wa sisi kama vijana. Niliangalia hizo requirements ambazo zilikuwa zinahitajika katika hiyo, mi niliona through social media. So nilipoona kwamba vijana wanafaa wapewe 50,000 na nikiangalia kwamba sahii huwezi anza biashara na ni ya biashara bila kuwa na ATR KRA 40K. So ndo nikajiulizia nitabaki na 10K bila hizi masharti kuwa flexible. So nikaona hata ina maana ni apply because hakuna kitu ambacho kinaweza nisaidia na hiyo 10K, kwa sababu lazima ukianza biashara sahii kuna ulazimisho kwamba lazima KRA na ATR uwe na, ambao ukiangalia the cost is almost 40,000. So nikiangalia serikali ingeongeza angalau hii pesa 50,000. Kusema kweli, hata vijana wa sahii ukiwapatia 50,000 mwingine atakwambia by kesho itakuwa imeisha. So na pia ilikuwa na masharti, ukiwa kama umeenda somehow degree hivi huwezi apply, ilikuwa ni form 4 kwenda chini. So kuna vitu ambavyo vilifanya tusi apply, na ukiangalia pia serikali tuna recommend tuna acknowledge vile serikali inavyong'ang'ana na youth. Pia kulikuwa na kazi mtaani, pia hiyo kazi mtaani selection yake haikufanywa vile inatakikana. Unaweza kuta mwingine alikuwa ni wa Voi aliapply, lakini unakuta amepelekwa Mbololo. So unashindwa atakuwa anakata fare kila siku akienda kufanya kazi mtaani Mbololo, hiyo haiwezekani. So mi sikuona umuhimu wa kuapply because hiyo kiegezo ya KRA ilinishinda.
Unafikiria hili ni mojawapo ya suluhisho kweli? Maanake serikali inalenga kusema inasaidia vijana, inawapatia nafasi za kujiendeleza kiuchumi, pengine kuanzisha biashara. Unafikiria kweli hili ndio suluhisho? Vijana wanahitaji fedha ama wanahitaji kazi?
Okay, siwezi sema ati ni biashara pia si muhimu kwa vijana. Mimi ningesema both. Vijana wanahitaji employment and the same time wanahitaji kufanya biashara, kwa sababu sio kila mtu atakuwa employed. Kama hapo ukiangalia Taita Taveta hatuna kampuni that tuseme ati vijana wengi wanaweza kuwa employed huku. Wengine ni vizuri waanze biashara, lakini pia katika haya mafunzo ambao wanapeleka watu training, pia waelezee umuhimu wa kuwekeza hiyo pesa. Biashara ni nzuri, naye sio kila mtu pia ukawa ukijua alibarikiwa na mkono wa biashara. Kuna mwingine anaweza anza biashara hivi na ikaanguka, na sasa unaambiwa hizo pesa lazima uregeshe, unashindwa itaregesha vipi? So biashara na kazi ni muhimu zote mbili kwa vijana.
Sawa, nizungumze na mwanadada, songa hivi kidogo. Pengine niambie unaitwaje, alafu wewe pengine ulijaribu kujisajili katika program hii ya NYOTA na ili kufaidisha ama vipi?
Okay, kwa majina naitwa Mary Mkandoe. Kuhusiana na programu ya NYOTA, siku apply because walisema wanataka watu wenye wamefika form 4 and below. Kulingana mimi nimefika mpaka university, eh. Ukiangalia hatuna makazi, tuko nyumbani. So we thought maybe tukiapply hiyo NYOTA itatusaidia, but sasa kulingana na iko kigezo alieka ingetusaidia sisi, ilitutupa nje tayari. So nilikuwa nafikiria maybe serikali ifikirie tena huu mradi wa NYOTA, like pia sisi tunataka kazi, tunataka kujituma, lakini hatuna jinsi. So kama watatusaidia in that area itakuwa vizuri. Haya, alafu kenye naelewa pia kuhusu NYOTA, I know NYOTA is a grant where you don't return, ni pesa unapewa kuanzisha biashara. So if it is a grant, ni kigezo gani walitumia ku make sure that hiyo pesa itatumika vizuri? Because wamesema kuna hiyo 4-day training, I don't think it's enough for financial literacy. Kulingana mtu alifika form 4 and below, hajapata hizo entrepreneurship classes, wengine maybe hawakufika hata high school. Kuna hiyo class ya business maybe mtu hakuattend. So I'm thinking kama hizo training ya siku 4 maybe iongezwe, imalizie hata maybe wiki 2, so that wa make sure that hiyo pesa ikipewana kwa mtu, mtu ata establish a business. Hataenda, mtu anaweza pata hiyo pesa ende kupiga sherehe wiki nzima, pesa imeisha, utakuja kumuuliza nini? So tunataka hii pesa itengeneze uchumi wa penye watu wanataka kufungua hizo biashara. So kama tutafanya hivyo itakuwa vizuri kabisa.
Unafikiria hii ni mradi ya kwanza ya serikali inajaribu kulenga vijana, na unahisi kweli itakuwa suluhisho kwa changamoto ya ajira kwa vijana hapa nchini Kenya?
Okay, I think if waki empower vijana wafungue hizo biashara, it may be a solution in some way because tuta reduce crime rates, watu watakuwa busy, hawatakuwa na hiyo time ya kuzunguka kudo drugs, yeah? So ita increase economic status ya hiyo area. But sasa it's not the first program the government imejaribu. Wanafaa watengeneze a contingency plan to make sure this program is sustainable, to make sure that haitaanguka kama hizo zingine. Kulikuwa na KOP, kulikuwa na Kazi Mtaani, na zote hatukuona mafaida, eh? Ziliisha tu hivyo. So I think a contingency plan is good for sustainability of this program. Wakifanya hivyo, I think it will be the best. It will be the best in this country so far.
Sawa, tumalizie na kakangu hapa, tukimalizia kwa sababu ya muda, pengine jitambulishe alafu tuambie NYOTA program unaifahamu vipi pengine na unahisi kweli hili ndio suluhisho la serikali kwa vijana, changamoto ya kazi?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Ridhiwani Sadiki, natoka Taveta, ni mkufunzi wa masuala ya jamii, na kwa kweli vile ninavyoelewa NYOTA, mimi najua ni mradi ambao umeletwa kukwamua vijana katika hali ya lindi ya kazi. Na mradi huu ni kwamba miradi imekuja mingi ya masuala ya vijana, lakini tatizo kubwa ni kwamba sijui watu wanakurupuka, wale ambao ni wahusika wanakurupuka. Ni kwamba huu mradi walitakana waangalie zile miradi zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya vijana, waangalie hizo miradi mingine zilifanya vipi. Je, yale malengo walikuwa wameweka katika hizo miradi, je, waliyafikia? Na kama hawakuyafikia, huu mradi wa NYOTA ungekuwa umetafuta hizo gaps ili wakaweza kuzifill katika hii mradi wa NYOTA. Lakini ni kwamba umeletwa tu kuonyesha kwamba kweli serikali ama viongozi wanajali vijana, kwa sababu ukiangalia vizuri Huu mradi vile uko kweli shilingi 50,000, lakini 50,000 utampatia kijana ametoka class 8 ambaye hakwenda form 4, ama yule form 4 ametoka tu form 4 amekuja nyanjani, sasa anataka kuangalia atafanya biashara gani, basi umletee mradi umpe 50,000. Kwa akili yako wewe ujue ukimfundisha, ukimpatia mafunzo ya siku 4 anaweza kurudisha hizo pesa. Ukweli ni kwamba sio kweli, na kama kweli wanataka huu mradi wa NYOTA ufanye kazi, lazima warudi kwa drawing board, lazima waende waangalie kama ni shilingi 50,000. Wangekuwa wanafanya utafiti, waangalie wale vijana ambao wako wajasiriamali, kwa mfano hapa Voi, waangalie wale vijana wanaofanya biashara ya mayai, biashara ya kuuza vitu vidogo vidogo, hao ndio wangekuwa wamewatarget, wakawafundisha siku 4 ama wiki, wakawapatia hiyo 50,000, kwa kweli wangeona maana ya hiyo 50,000. Lakini vile wanavyofanya kwa kweli hawatafikia hayo malengo, na ni kwamba wangeangalia zile miradi mingine kama KYOP, wangeangalia kazi mtaani, waangalie Affirmative Action Fund na waangalie Uwezo Fund, waangalie Youth Fund, waangalie vile zinavyo behave na vile zinavyofanya kazi, ili waangalie zile hizo miradi zimefanya nini na ile backlog ambayo iko hapa nje ni gani, ili sawa wakitengeza mradi mwingine uwe umeshikilia watu wote, wale ambao wako nyumbani wameanguka, wale ambao ni magraduate wametoka university wako nyumbani hapa, kwa sababu wakisema wanatengeza mradi wa wale ambao ni form 4 na and below, na wale wengine wamesoma bado wako nyumbani wanafanya kazi ile ile ya mjengo ya yule mtu ako below form 4, then bado hatujasaidia hawa vijana ya. Lakini idea ni mzuri, lakini vile utaratibu wa kufanya hiyo idea ifanye kazi bado wanakanyaga matope. Lazima warudi on drawing board na pia wafanye utafiti vizuri, waende nyanjani kabisa. Na nafikiri serikali iko na mkono mrefu kabisa, iko na structure yake mpaka nyumba 10. Kwa nini wasitumie structure ya nyumba 10, village elders na nini, kupata hao watu ambao wanahitaji ili waweze kusaidika? Asante.
Naam, asante sana, asante sana mtazamaji na pia studio kwa kunipatia fursa hii. Ni kwamba hizo ni kauli tu za baadhi ya vijana hapa Voi wakiwakilisha kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na swala zima la mradi huu wa NYOTA ambayo serikali inaushabikia zaidi kwamba kwao ndio suluhisho la vijana, ukosefu wa ajira na pia kuwaimarisha katika swala zima la kukua kiuchumi. Lakini tutakuwa tunaendelea na mjadala huu katika siku zijazo kusikia pengine vijana wanasemaje na pia pengine serikali mpango mzima huu utafaulu ama itakuwaje. Nikiripotia kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari, kwako studio.
Sadakta mwenzangu Hezron Kimari kutoka Taita Taveta kule Voi akiwa anatupatia sauti za vijana kuhusiana na mpango wa NYOTA. Na Victor, nafikiri kuna mkanganyiko kuhusiana na iwapo fedha hizi zinapeanwa ni loni unarejesha, ni mkopo, ama wengine wana wasiwasi iwapo wanarejesha, kama ni kurejesha ni kiwango gani. Wengine wanajua kwamba ni fedha ambazo unapewa bila kurejesha, ni grant. Kwa kufafanua zaidi kwa manufaa ya mtazamaji ambaye pia yeye labda amepotea katika maelezo hayo, na pia baadhi ya hoja ambazo wameziibua, wamezungumzia masuala ya leseni na katika kuanzisha biashara, wamezungumzia masuala ya kiwango cha elimu, vigezo ambavyo vimetumika katika kuangalia iwapo mtu anaweza kuingia katika mpango huo wa NYOTA, na pia nadharia ya kwamba wale walio chini ya kiwango cha masomo cha labda kidato cha 4 kwenda chini ndio wanahitaji mpango huu zaidi kushinda wale ambao wamefika kiwango cha chuo kikuu lakini bado hawana ajira.
Ni kweli, ukiangalia kuna mambo kadhaa ambayo wametoa ambayo I think ni very very important. Ya kwanza ambayo ilitoka ni ile, ukiangalia ukitaka kusaidia mtu kufanya biashara unaweza mpea hiyo shilingi elfu 50,000 50, lakini unapata kuwa ile environment ya kufanya biashara pia gharama yake iko juu.
50.
Ukiangalia ule mwanabiashara lazima atalipa leseni ya county, atalipa bei ya mafuta iko juu. Ukiangalia pia serikali inatoza ushuru ya almost 50% kwa mafuta, bei ya stima iko juu. Na ukiangalia ile environment ya ile cost of doing business, unapata ile ukilinganisha ile pesa ambayo unapewa na ile cost of doing business, unapata pia kuna changamoto. Ya pili ni ile swali ambayo inaulizwa ni ile structure ya kusaidia vijana. Ile structure ambayo ile strategy wametumia ni kujaribu kutafuta vijana afresh na kujaribu kuwapea pesa. Kuna ile wazo ambayo mzee mmoja alisema ni mbona hatungefikiria kusaidia wale wanabiashara ambayo tayari wako. Ukiangalia na pia ukiangalia zile agencies ambayo zina implement hii KEOP, ni kitu inanishangaza pia ni sijaona counties kama Wamekuwa involved.
Nashirikishwa.
Unapata kuwa serikali kuu inaenda kwa makaunti inasajili vijana, lakini haishirikiani na kaunti. Ukiangalia constitution na ile gazette notice ya 2024 inasema kuwa ile function ya trade na supporting SMEs iko kwa county. So unapata inanishangaza kwa nini for instance tuko na around 2 million registered MSMEs out of 5.7 million. Ingekuwa kirahisi maybe kufanya kazi na makaunti kusajilisha wale wanabiashara ambao tayari wanafanya biashara na kuwapea hiyo mafunzo na kuwapea ile pesa ili waweze kuajiri kijana mmoja ama wawili. I think maybe hii inaweza kuwa ni option ambayo wangeangazia. Ya pili ni pia kuangalia wanabiashara wengi wanafanya ile biashara ya uchuuzi ama wholesale retail. Na hii sekta inakuanga ni sekta ambayo ina changamoto mingi sana. Unapata leo ulikuwa unauza nyanya, alafu maybe stock ikapotea ama kitu ikafanyika. So ingekuwa vizuri kuwa na, ukiangalia pia nchi kama India imeweza kubuni a similar program but imefocus on viwanda. Ikasema kwa kila village wanaweza kutengeneza kiwanda na waambie tengenezeni kitu hii kitu fulani, tutawapea mafunzo na tutawapea pesa na tutawasaidia kupata masoko. Unapata kuwa biashara kama hizi zinaweza kudumu as compared to hizi biashara zenye tunaambia vijana wafanye ya wholesale retail na ambayo haitusaidii sana.
Naam, asante Victor. Tutakuwa tunarejea na kupata maoni pia ya wakazi wa Mombasa, alafu kujadili baadhi ya hoja ambazo zimeibuliwa, ushirikishwaji wa serikali ya kaunti kama ulivyotaja, na pia kwa jumla tu katika kuangalia vigezo ambavyo wamevitilia shaka baadhi ya vijana kwamba wale vijana ambao wamemaliza kidato cha nne pia hawana ajira na sasa hivi labda wanafanya ajira ambazo sio za level yao kama mwingine angesema, na wameachwa nje katika mpango huu. Na pia mafunzo ni yapi? Serikali imejifunza nini? Kama alivyotaja kijana mmoja kutoka Voi kwamba mipango ambayo imekuwepo kusaidia vijana ni mingi. Kumekuwa na Uwezo Fund, kumekuwa na mipango ya kazi mtaani, kumekuwa na mpango wa KEOP. Ni yapi ambayo serikali imejifunza na kufanya tofauti ama wanakurupuka wakati wanafanya miradi ambayo inafaa kulenga kusaidia vijana? Tutakuwa tunajadili hayo ndani ya muda usiokuwa mrefu kwa sasa, na tupa jicho madukani.
Bajo el cielo roto de promesas sin sentido,
Where deceit lurks behind every smile
dos almas se encuentran
and crimes threatens to tear everything apart.
Come out.
But even in the darkest moments, family is the bond that can't be broken.
Como fuego se
Happy birthday. When the drama is too much to bear, there's always comedy to heal the heart.
You should have let me die instead. I don't have money for another funeral. Silly girl.
This is more than just a story. It's life, passion, and redemption. KTN Telenovelas, where every emotion tells a story.
Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku.
Ashaanza peke yake mlangoni, ukimgusa ni penalti, goli la nane.
Tunaenda tukiimprove.
Omanyala really powerful, but Letsile Tebogo's had a good start.
Going through the gears.
Of course, I am a bit shaken.
Borja Iglesias goes down, and the referee points to the spot.
We knew we had to defend a lot.
As Delta.
I found a bit more power in our third gear.
He knocks it down and the Kenyan bench are up. What a way to finish. An excellent first.
The SportPesa League.
The official new name of Kenya's top flight football competition. This is more than football. It's about talent. It's about passion. It's about communities united by the beautiful game.
Na mtazamaji, unatazama Bunge la Mwananchi kwenye taarifa za yanayojiri, ambapo tunaendeleza mjadala kufahamu tu mpango wa NYOTA na pia kufahamu vijana wana ufahamu kiwango gani kuhusiana na mpango wenyewe ambao umelengwa kuwanufaisha wao kwa kiwango fulani, na ambao baadhi wana ufahamu na baadhi ya ufahamu. Na tukizungumzia hilo Victor, katika ufahamu, unahisi hamasa imefanywa ya kutosha? Kwa sababu tunaona baadhi ya vijana wakiwa bado wana wasiwasi wa iwapo ni mkopo wanapewa na watarejesha ama hawatarejesha, na iwapo watarejesha ni kiwango gani ama hawatarejesha kabisa. Bado kuna ukosefu wa ufahamu kamili kwa baadhi ya vijana kuhusiana na mpango huu, na hususan kuangalia vijana ambao wamelengwa ni wale ambao hawajapita kiwango cha masomo cha kidato cha nne. Wao watakuwa wana ufahamu kuhusiana na mpango huu, iwapo wale ambao wamepita kiwango hicho cha masomo wanaonekana pia kutokuwa na ufahamu kuhusiana na mpango
Ni kweli sana. Ukiangalia ile program imekuwa launched mara mingi unapata ile civic education imefanywa to some degree. But the changamoto hapa tunaona ni kwa wale target market ambayo ilikuwa ina target ya watu ambao wamefika form 4, unapata mara mingi ni assumption imekuwa maybe wako kwa mtandao. Ndio maana ukienda unapata ile NYOTA program ukiangalia wako na website, wako kwa social media tofauti tofauti, na wamejaribu kusukuma civic education, na tuliona pia serikali pia ilijaribu kuhakikisha kuwa wale mawaziri wameenda kwa maeneo tofauti tofauti kujaribu kufanya ile civic education, but bado unapata kuwa ile structure ambayo walitumia ndio ile inaitwa ndio ilikuwa ni kama kizingiti kwao. Unapata kuwa wale vijana ambao wana target wako katika mawards, wako katika sub counties, na ingekuwa ni vizuri kama serikali ingefanya kazi na serikali za county, kwa sababu unapata hawa vijana wengi in one way or another wako in very good contact na county government. Ukiangalia zile different sectors ndani ya county, either ni sekta ya trade ama sekta ya vijana ama sekta tofauti tofauti. So unapata if kama wangetumia hiyo structure ingekuwa rahisi sana hao waweze kuwafikia wale wanabiashara ambayo wako katika zile maeneo, na pia wangeweza kupata pia vijana. Ile focus kuangalia tu vijana peke yake, mara mingi mtu ameweza form 4 hana mafikira sana ya kuangalia nataka kuanza biashara, anajaribu tu kuishi, anajaribu kuenjoy maisha. So I think a better strategy ya hii program ingekuwa kuhakikisha kuwa tunafanya kazi na wale wanabiashara ambao tayari wako na kuwapea ile target, waambie tukikupea 50,000 tunaangazia kuwa utaajiri mtu kijana mmoja ama utaajiri wa pili. But ukiangalia pia ile program pia iko na four sub programs. The only ile focus ambayo watu wana focus saa hii ni hiyo ya startup capital, but unaangalia ile program pia iko na ile wanaita employability. Wanataka kuhakikisha kuwa mavijana pia wameshikanishwa na master craftsmen, watu ambao wako kwa ile sekta ya jua kali, kuhakikisha pia wanaweza kuelewa kufanya kazi. Kuna hiyo program ya kupeana pesa ambayo hii ni hiyo 50,000. Kuna program ambayo wanasema ni capacity building, kuhakikisha kuwa mavijana pia wanaweza kufanya kazi na serikali through AGPO na kuangalia zile different programs ziko hapo. So kuna mambo tofauti tofauti ambayo iko katika hii program, but I think kuna of course kwa ile feedback tunapata ni kuna njia ambayo tunaweza weza kuimprove hii program tukisikiza wananchi.
Naam, bila shaka tupate maoni ya wakazi wa Mombasa, ambapo mwenzetu Tobias Chanji alizungumza nao, alafu tutakuwa tunatamatisha tukiangazia baadhi ya hisia ambazo zimeibuliwa Mombasa na pia taswira ambayo wanao wakazi wa Mombasa kuhusiana na mpango wa NYOTA.
Naam, mtazamaji, tutakuwa tunapata maoni hayo. Mwenzangu Tobias Chanji amezungumza awali na wakazi wa Mombasa kuhusiana na mpango wa NYOTA, kufahamu iwapo vijana wanaelewa mpango wa NYOTA unahusisha nini. Kama alivyotaja Victor, kuna awamu kadhaa za mafunzo na zinalenga vitu tofauti katika kuboresha nafasi ya vijana kujiajiri kwenye jamii, lakini pia kuna ule mpango wa kutoa zile fedha za shilingi 50,000 ambazo watakuwa wanapokea vijana 70 kwenye kila wadi, ikiwa ni vijana 100,000 kwenye taifa zima wa kuweza kujitegemea na kuanzisha biashara ndogo na za wastani. Sijui kama Chanji yupo tayari aweze kutupatia maoni ya wakazi wa Mombasa. Lakini kitu ambacho Victor hujawaambia watazamaji ambacho bado wengi walikuwa wanaibua wasiwasi ni iwapo fedha hizi ni mkopo au la.
Ni grant. Grant inamaanisha ni pesa unapewa ambayo si lazima urudishe. But ukiangalia one of the recommendations ya Auditor General kwa ile program ya KEOP, wali recommend that kuwa lazima kuwe na ile percentage kidogo ambayo inaweza rudishwa na vijana ili kuhakikisha kuwa ile project iko sustainable, ndio vijana wengine pia waweze kupata access to this funding. So ni vizuri wanasema ni grant, lakini pia kuna changamoto ya ile pesa ukinipea kama ni bure, sina obligation ya kuirudisha, na unapata mtu anaweza chukua hiyo pesa aitumie vibaya.
Wacha tupate maoni ya wakazi wa Mombasa alafu tutakuwa tunayatathmini ya baadaye.
Naam, hii leo tumetembelea Bunge la Mwananchi katika maeneo ya Liberty Majengo hapa jijini Mombasa, na tunataka kujua tu uelewaji wa fedha za NYOTA kama ilivyotolewa na serikali ya Kenya Kwanza kwa vijana katika kila wodi katika taifa hili la Kenya. Na kwa sasa tutakuwa tunajiunga na mwenyekiti wa bunge hili la hapa kutukaribisha rasmi tu na kutuelezea kuhusu yale ambayo anajua kuhusiana na fedha hizi za NYOTA. Tuanze na majina yako mzee. Nitakushikia inauma.
Oh, naitwa Jeremiah, na vile mimi nikisema katika hii bunge yetu ya Liberty, huwa sisi mara nyingi tunachangia vile serikali inafanya na vile ambavyo maovu ile ambavyo serikali inaweza ikafanya na vile serikali pia inaweza kuwa imefanya mazuri kwa sisi. Nikizungumzia mambo ya hii pesa ya NYOTA ile ambayo rais amejaribu kukakamua kabisa na kutoa hizo pesa kwa vijana, mimi naona hakuna kitu ambacho amefanya. Manake hizi pesa hata afadhali angitoa miradi ya vijana ama ananunulia vijana hiyo group, kila group tukutuku mbili tatu, kama vile bodaboda zilifanywa na matukutuku ikafanywa. Hawa vijana tungiona mambo, manake hawatakunywa hizo pesa. Lakini hizi pesa hizi imepewa ati vijana watalewa, wengine watajiua nazo. Kwa hivyo sioni kitu yoyote ambayo rais atakuwa amefanya hapa, ila tu rais labda anataka kupunguza idadi ya GNC iwe hakuna, instead ya afanye ile mambo mazuri ambapo wananchi wanaweza wakafurahia. Mimi nikisema hivi, huku kuna mambo mengi sana vijana wanaweza kujihusisha nayo. Makaa wash, kununuliwa vitu kama zile mashini ya kusafisha magari, mambo mengi, miradi hii. Kuna hii inaitwa mascraps, kupewa pesa watu vijana wanaweka mascraps, wanauza machuma, ipe bora tu pesa inaingia. Lakini hii mambo ya kupewa pesa taslimu,
Unasema watajiua na pesa.
in fact watakunywa, wengine wajiue nazo, wapigane nazo, wapigane bure bure. Kwa hivyo mimi singishukuru Ruto afanye mambo kama hiyo, ingalau hata ikawa Ruto hataki GNC ichangie na hiyo kitu mpaka anaweka ile makataa ya ile wananchi wasiwe karibu
Sawa, tunashukuru mwenyekiti na tunashukuru kwa kutukaribisha katika bunge hili.
kabisa. Nimeshukuru hata mimi.
Na naona kuna wengine ambao hawajaelewa labda NYOTA hii ni nini, sio? Nimesikia jamaa hapa akiuliza nyota gani ya Pastor Ezekiel ama nani? Haya, mzee anasema vijana watajiua. Wewe maoni yako ni yapi? Majina yako.
Mheshimiwa, kwa majina mimi naitwa Ronald. Mimi ni mzaliwa wa Kisii na niko katika bunge la Liberty hapa Majengo. Kitu naweza zungumza kwa hii pesa ya NYOTA ambayo serikali inapeana katika nchi yetu ya Kenya ni pesa ambayo ni kwamba serikali imefeli. Ukiona serikali imefeli inatumia,
Naomba tutulie kidogo. Naam.
naomba pesa Pesa ambayo imeferi ama serikali imeferi, inafika wakati ambayo inaona inaenda kuanguka kabisa, inaanza kujifufua. Hakuna vile president anaweza simama apatie vijana katika Kenya mzima shilingi 50,000, ambazo hizo pesa ukipatiwa shilingi 50,000 si eti unapewa ukiwa uko na biashara, unapewa shilingi 50,000 uanzishe biashara. Utaanza kufanya na hizo pesa biashara gani? Wengi wao watapata hizo pesa ikiwa kazi, sisi ni vijana, hiyo pesa wengi wataitumia kwa njia ambayo sio mzuri. Kitu naweza muelimisha Mheshimiwa William Ruto, huyu president wa Kenya, naweza mwambia kitu moja hivi, ni apunguze ushuru kwa wawekezaji katika nchi yetu ya Kenya, afungue viwanda, afungue vitu makampuni ili vijana wapate kazi. Wakishapata kazi, atakata ushuru katika ile mishahara yao wanapata, atakata ushuru katika ile mishahara hizo kampuni, at least aendeshe nayo nchi. Lakini akisema anachukua shilingi 50,000 anapea kila mtu, kila mtu, hiyo haitawezekana katika nchi ya Kenya. Hiyo ni pesa anapatia watoto wa wenyewe wajue, na sisi tunasema pesa wacha ikuje tukule, lakini William Ruto ni one term, swap it.
Hebu tupate maoni yako kwanza na majina yako kabla tukuje kwako. Naona uko safarini.
Okay, kwa majina mimi naitwa Patrick Ndisia, mkaaji wa Changamwe na home county ni Kitui. Mimi jambo la kwanza tukirudi kwa hili swala la NYOTA ama hizi pesa za NYOTA, mimi jambo la kwanza siungi mkono. Kwa sababu gani? Anasema rais anasema kwamba anapea vijana kuanzia miaka 29 kushuka chini. Swali langu kwake ni je, vijana wanaanzia miaka 29 ama ni 35 and below? Jambo la pili ama swali la pili, inakuwaje katika wodi hizo pesa zinapeanwa kwa vijana 70? Kwani wodi moja ina idadi ya vijana kiasi gani? So mimi ile kitu ningependa kusema kwa rais, Bwana Rais, ni vizuri ufikirie mara mbili unapotoa hizi pesa, kwa sababu unazitoa kwa vijana 70 kila wodi. Wale wengine umewaachia nani awapee pesa ama awainue vile unasema unataka kuinua vijana? Hii yote tunaelewa sisi kama wananchi ni kwamba unataka, kwa sababu Gen Z walikusumbua sana, unataka kuwabebea akili na hizi 50,000, na sioni hii njia ikikupeleka ikikurudisha wewe katika State House tena.
Uone hawa 70 wakipata labda utaajiri wenzao katika wadi zile.
Hiyo yote haingii kwa akili ya mtu ambaye ambaye amesoma. Kwa nini nasema hivi? 50,000 mimi sina biashara kwa mfano. Nitaanza biashara gani ambayo nitaweza kuanzisha na inuke nipate kwa ajili mwingine? Mimi hii yote mimi napinga 100%. Bwana Rais, hii kitu haitafanya kazi na haitakusaidia kurudi kwa kiti tena. Tumia mbinu nyingine utudanganya sisi wa Kenya. Thank you.
Sawa sawa. Kuna mama, hebu tumpishe huyu mama mwanzo aje. Njoo mama, ongea, usiogope, usiona ama yauza chakula. Haya, tuongee na wewe pia alafu tuongee na mzee pale majina yako.
Okay. Asante. Sijui nitakurefer kama nani, lakini asante kwa kunipa fursa.
Mimi ni mhubiri.
Okay, majina ni Apopo, najulikana kama Apopo, mwanachama wa hili bunge. So mheshimiwa, kulingana na wabunge wanatoa maoni, Kenya bado tuko nyuma cause baadhi ya wabunge wanapendekeza kazi zao za kuajiriwa, lakini mambo ya kuajiriwa ili kuendesha nchi watu wote, mheshimiwa, naomba nikupe watu wote tajika duniani. Hakuna mtu ametegemea kazi ya kuajiriwa ili kujiendeleza kimaisha. Kazi ya kuajiriwa ni utumwa. Kazi ya kuajiriwa ni utumwa.
Sasa maoni yako wewe, hizi shilingi 50,000 kwa mfano tukukabidhi leo, tuelezee utazitumia vipi? Na unaunga hizo 50,000 ama wewe?
Mheshimiwa, mimi siwezi pinga. Naunga kwa 100% 101. Naunga hivi, naunga rais kupeana hii kwa vijana. Sisi pesa tulihitaji wakati wetu, hizo serikali zilikuweko. Manake mimi nimepita, siwezi pewa hiyo pesa. Manake nasikia ni miaka 29 kurudi nyuma. So mimi si qualify, but ndevu ziko za ukoo hizi.
Mimi naona hauna ndevu na
But tungekuwa na shughuli kama hizi ama harakati hizi hizo miaka yetu tungekuwa tuko faa. Mimi nakumbuka wakati tuko chuo kikuu, ingawaje sikumaliza, kuna rafiki yangu alipewa HELB loan 40,000 huo wakati was it 2015. Rafiki yangu alipewa HELB loan 2015 40,000. Saizi nikikwambia that guy yuko na cyber cafe kama 4 kutoka na ile 40,000 alipewa.
Na hakulipa, wajua HELB
Hakuongeza pesa zingine zote.
sijui kitu, but ile ndo ilikuwa capital yake, ile 40,000. So mheshimiwa, wabunge wakikejeli ile pesa, wamezoea kazi ya utumwa, kuajiriwa, but kuajiriwa ni utumwa. Chukua njugu zako weka pale, ingawaje unatarajia uinuke leo leo, hakuna siku utainuka mheshimiwa, hakuna siku utapewa tu hatunainuka. Sisi pesa tulihitaji. Kama mimi ningepewa wakati huo, sasa ningekuwa nimepiga hatua kubwa, sababu wajua sisi tunaenda mashuleni kwa lengo kuja kuajiriwa, lakini hiyo sio lengo la kwenda shule. Shule ukienda njoo yani uwe mpaye wengine, uajiri wengine, lakini si atutoke shule uje uajiriwe. Hiyo ni akili ya kikoloni ya kitumwa hiyo.
Na mtazamaji, maoni ya wananchi wa Mombasa wanaona pia wamemgeuza Tobias Chanji kuwa mheshimiwa anapotoa maoni yao kuhusiana na mpango wa NYOTA. Lakini Victor, maoni ni yanafanana kuhusiana na jinsi ambavyo serikali ingefanya mambo tofauti, kiwango cha fedha kilizotolewa na vigezo na mchakato ambao umetumika katika kuwakubali ama kuwapatia fursa vijana ambao wamekubaliwa kuingia kwenye mpango wa NYOTA. Maoni yako ni yapi? Na pia katika kutamatisha, kwa sababu ya muda, ukishatoa maoni kuhusiana na yaliyozungumzwa Mombasa, unaweza kuongezea swala la sekta ya MSMEs yenyewe ambayo ni biashara ndogo na za kadri, ipoje humu nchini na ni yapi ambayo kweli yanaweza kusaidia sekta hiyo kuinuka na kusaidia vijana?
Ni kweli, na ukiangalia Wakenya pia ni watu ambao wanaelewa biashara. Ile lesson ambayo tunaona na kutokea zile comments tumeona kaunti tofauti tofauti ni kuwa hii project maybe ingefanywa vitofauti. Badala ya kutarget vijana, maybe probably ingetarget wanabiashara ambayo tayari wako na kuwapea ile boost kwa kutumia ile fedha. Ya pili ni kwa swali yako ya pili ni ile sekta ambayo imeshikilia uchumi ama ile backbone ni ile sekta ya MSMEs. MSMEs ndio unapata inaajiri vijana wengi zaidi. SMEs iko 33% ya GDP na inaajiri kila mwaka unapata zaidi ya asilimia 70 ya vijana wengi wana employiwa katika SMEs. Ile changamoto ambayo tuko nayo na SMEs ni SMEs wengi zaidi ya 70% wameinvest katika ile sekta ya wholesale retail. Na hii ni sekta ambayo ina changamoto kwa sababu unapata kila mara kwa mara zinafunga. So unapata hii project maybe ingeweza ku strengthen SMEs, kuwatoa kutoka ile sekta ya wholesale wawasukume kwa viwanda.
Viwanda.
Na ukiangalia nchi zingine zimeweza kufanya hivyo. Maybe kama ule mzee alisema, I think ni Wataita alikuwa anasema ingekuwa vizuri badala ya kupea vijana pesa, maybe serikali ingefanya ile common user facility, ingenunua mashini, whether ni pikipiki ama tuktuk ama ni mashini yoyote, na kuwapea vijana, kuambia badala ya kuwapea pesa, wacha tuwapee hii mashini rahisi, maybe ungefanya biashara. Ya tatu ni waliongelea leseni, ile regime ya leseni. Ndio unaweza pea kijana 50,000, but ile cost ya kufanya biashara katika counties bado iko juu sana. So unapata maybe serikali ingezingatia kufanya hii program, but pia wakiangalia vipi tunaweza shukisha leseni ni kuhakikisha kuwa wanabiashara wadogo wanafanya vyema. La mwisho ni kuhakikisha kuwa unawasaidia na masoko. Unajua the assumption here, unapea mtu pesa, lakini unapata mtu anakwambia kuna incubator ama anafanya biashara fulani, lakini ile changamoto mingi ile kubwa ambayo tunapata kama wanabiashara ni hatuna ile soko ile local ama ile soko ya export.
Kimataifa.
Ukiangalia Kenya imetia sahihi Economic Partnership Agreement na nchi kadha kadha wa kadha, Europe, Britain, Qatar. Mara mingi ingekuwa ni wangechukua hii program wajiulize ni soko gani ambayo tunaweza saidia vijana wetu hata tukiwapea pesa waweze kupata, ili sasa nao tukuwe na sustainability kwa hii program. La mwisho kabisa ni kuhakikisha kuwa wamefanya kazi na county. Kumbuka hii project itaisha, na ile siku itaisha, ile follow up kwa wale wanabiashara, ile follow up kwa vijana, unapata ingekuwa rahisi because counties wako na budget, ingekuwa rahisi hao kufanya ile follow up once project imeisha. Nafikiri wakiangalia, wakizingatia some of these recommendations, then probably hii project inaweza kuwa ni project nzuri sana.
Naam, na labda kwa nusu dakika, swala la siasa limejitokeza pia katika baadhi ya kauli ambazo tumezisikia kwa vijana na pia wazee ambao wametoa maoni yao kuhusiana na mpango wa NYOTA. Unahisije kuhusiana na watu kuhisi kwamba kwa sababu hawajazingatia vigezo muhimu vyote huenda ikawa ni siasa?
Mara mingi unapata pia serikali ina manage watu. Unapata pia ukiangalia ile time ya COVID, saa zile kulikuwa na changamoto katika uchumi. Saa zingine serikali lazima ifanye programs ambayo inaweza Pesa iingie mashinani kwa haraka. So unapata pia si mbaya kufanya siasa, ni kuhakikisha pia kwa sababu unapata kuna changamoto ya cash flow kwa uchumi na kuna changamoto ya biashara kuwa gumu. So to some degree pia inakubalika kufanya program ambayo inaweza leta pesa haraka kwa mashinani, but isikuwe ndio hiyo unategemea kama program ya kusaidia vijana. Unafaa kuwa nayo short term, useme tunaweza peana pesa ya 50,000, but tutajaribu tutaweka mikakati ingine kuhakikisha kuwa nao, then in the long term ama kwa ile miaka 5 6 vijana wanaweza pata kazi. Otherwise ukifanya hizi short term programs itakuwa ni siasa mbaya.
Naam, bila shaka. Nafikiri mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu ya Bunge la Mwananchi, taarifa za yanayojiri kwa jumla. Tunatumai kwamba umefuatilia na kupata kuelewa mawili matatu kuhusiana na mpango huo wa NYOTA ambao wananchi wametoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na mpango wenyewe. Kuna wale wanaofahamu, kuna wale walikuwa na hisia na maoni tofauti na vile ambavyo mambo yanaendeshwa katika mpango huo, na ni masuala ambayo tunahitaji kuyazungumzia tena, na kama alivyotaja Kimari, tutakuwa tunapata fursa nyingine tena, kwa sababu ndio mwanzo, mkoko unaalika maua. Ikiwa eneo la magharibi litakuwa la kwanza kupokea fedha hizo kuanzia hapo kesho, tutakuwa tunaona maeneo mengine mafunzo yakiwa yanashika kasi na baadaye vijana kupokea fedha hizo, lakini kwa zaidi ufuatiliaji ambao tunatarajia serikali umefanya tofauti wakati huu utakuwa upo au la. Yote hayo tutakuwa tunayafuatilia kwenye siku za usoni. Lakini kwa kutamatisha, nimshukuru sana mgeni wangu Victor Otieno ambaye ni mtaalamu wa masuala ya biashara ndogo na za wastani, yani MSMEs, kwa kuja na kwa kutenga muda na pia kujumuika nasi kwenye mazungumzo haya. Na niwashukuru wote waliotusaidia kufanikisha taarifa hizi, kina Mheshimiwa Tobias Chanji kama walivyomuita kule Mombasa, na kina Hezron Kimari na pia Bernard Lusigi kutoka kule Kakamega, ikiwa wamejumuisha Bunge la Wananchi katika kupata maoni kuhusiana na mjadala wa leo, na wote waliofanikisha katika kuzalisha taarifa za leo. Kufikia hapo natamatisha nikiwapisha wenzangu wa lugha ya Kimombo wa News Desk kuchukua usukani wa taarifa, kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, hadi wakati mwingine inshallah. Kwa heri.